Serikali ya Mkoa wa Dar es Salaam imewataka wananchi kote jijini kuwa na utamaduni wa kupima afya zao ili kuepusha vifo visivyokuwa vya lazima. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ametoa rai hiyo kwa kuhimiza watu kujitokeza kupima afya bure kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 10 mwezi huu katika zoezi litakalofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Tunafahamu ya kwamba yako magonjwa mengine unaweza usiyafahamu mpaka utakapoingia hospitalini na kujundulika ya kwamba unaumwa ugonjwa fulani. Na wakati mwingine unafika hospitalini ukiwa umechelewa, unawapa shida madaktari na hata wewe mwenyewe kupoteza maisha yako. Na wengine kuwapatia dawa tofauti na historia zenu, kwa sababu hakuna anayefahamu rekodi ya ugonjwa wako. Serikali ya mkoa imeona ni vyema tuendeleze zoezi letu la upimaji wa afya. Tunawakaribisheni siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi huu, maana yake kesho kutwa, katika viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja kuanzia asubuhi kwa siku 5, maana yake mpaka siku ya Jumapili. Lengo ni kukuhudumia wewe mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na kukuhamasisha uwe na utamaduni wa kupima afya yako. Kufanya hivyo kuna kurahisishia wewe kuendesha maisha yako kwa gharama nafuu zaidi na kuondokana na magonjwa ambayo ungeweza kuyaepuka endapo ungeweza kupata taarifa mapema. Magonjwa mengi ambayo tunafanyia kazi ni pamoja na kansa, tezi dume, mambo yote yanayohusu macho, meno na kila aina ya ugonjwa unaoufahamu. Nafahamu pia tuna changamoto siku hizi ya ugonjwa wa homa ya ini. Madaktari pia wanajipanga kuona namna gani wanaweza kushughulika na huo ugonjwa katika siku ya Jumatano mpaka siku ya Jumapili, kwa maana ya kukupima.
Aidha, mkuu wa mkoa amesema wale wote watakaojitokeza kupimwa na kuonekana na tatizo watapewa rufaa katika hospitali husika.
Wale wote watakaohudhuria katika upimaji huu unaofanyika bure kabisa kwa hisani ya madaktari wetu na hospitali binafsi na taasisi mbalimbali zilizokubali kuungana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wewe unapewa huduma bure, basi watakurifaa kwenye hospitali husika, kama ni TMJ, kama ni Aga Khan, kama ni Ocean Road, kama ni Muhimbili, kama ni JK, Jakaya Institute, kokote kule, pamoja na Amana, Mwananyamala na Temeke, nao wamejipanga kuwapokea. Lengo tuwahudumie na tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayekufa kwa kukosa huduma ya afya, bali ni Mungu tu ameamua kukuita pale ambapo madaktari wote watakuwa wameshindwa. Niwaombe tena tena, gharama yako ni nauli tu. Fika kwenye viwanja hivi, wataalamu wetu wameshajipanga na tunao zaidi ya 200 na kitu watakaohusika kukuhudumia wewe tu mmoja. Fikisha habari ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, aje aungane nasi tukupime afya yako, ujue hali ya afya yako na uchukue hatua mapema ili kuepuka vifo visivyokuwa na lazima.
Akizungumza katika mkutano huo wa waandishi wa habari, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi, kwani watapima magonjwa yote yanayoambukizwa na yale yasiyoambukiza.
Tunaanza zoezi letu la kupima afya kuanzia siku ya Jumatano, tutaendelea mpaka siku ya Jumapili, na tutakuwa tunapima magonjwa yote yanayoambukizwa, yasiyoambukizwa, yote yatapimwa. Lakini kama mnavyoona zoezi yenyewe ni kubwa, sisi pekee yetu kama serikali tusingeliweza. Tumesaidiana wadau wote wa kutoka kwa serikali na wale ambao wanatoka kwenye taasisi binafsi. Kwa kifupi sana naomba niwataje wadau wote ambao wameweza kushirikiana na sisi kama serikali ili tuweze kufanikisha zoezi hili. Na hawa ndio wadau wetu wa mkoa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba niweze kuwataja. Kwanza kabisa kuna hospitali zetu za serikali za kitaifa, Muhimbili, Jakaya Kikwete, kuna Ocean Road, lakini pia kuna hospitali zetu za mkoa wa Dar es Salaam, Amana, Mwananyamala, Temeke pamoja na manispaa zake zote. Tuna chama cha wenzetu ambao wanahusika na magonjwa yasiyoambukizwa, yani TANCDA, kuna hospitali ya TMJ, kuna Regents, kuna Aga Khan, kuna Imilife, kuna Besta Diagnostics, kuna chama cha watoa huduma binafsi au wanaitwa AFTA, kuna P Consult, kuna CCP Medicine, kuna wenzetu wa Damu Salama, kuna shirika la MDH, kuna shirika letu la bima ya afya la NHIF, lakini pia kuna hospitali ya Kairuki, kuna Sanitas, kuna wenzetu wa Jamii Bora pamoja na Wandele Wakaya. Hawa wote tutashirikiana kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi atakayefika viwanja vya Mnazi Mmoja atapatiwa huduma anayostahili, na yule ambaye ataonekana kwamba anastahili kupata rufaa atapewa rufaa kwa wakati unaotakiwa. Hata huduma za dharura pia zitakuwepo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wote tufike kwa kadri ambavyo tutaweza. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, gharama yako ni nauli tu. Ukishafika pale sisi tutakuhudumia. Na kwa sababu tutakuwa pale kwa muda wa siku 5, hakuna sababu ya kukanyagana. Tutawahudumia wote siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Kwa hiyo ukikosa siku ya kwanza ujue kuna ya pili, ya tatu na kuendelea. Kwa hiyo hamna sababu ya kukanyagana wala kukimbizana. Watu wote watahudumiwa.